Mpaka dakika hiyo unasemaje mpaka sasa hivi yani?
Kwanza naomba mniwie radhi kwa sababu kuna tatizo moja ambalo limejitokeza wakati nafanya mambo yangu pale ofisini. Bahati mbaya sana gari ilikuwa imeondoka. Sasa sijui tutafanyaje ili kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa anafika sehemu ambayo inahitajika.
Okay, usijali. Tumia kiatu yako, fanyeni basi. Unaona iko pale.
Iko wapi gari?
Tunaipaki pale.
Neno. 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 Hebu toka tuzungumze baba. Punguza jaziba. Mi baba yako. Neno. Eh? Fanya nini huko ndani? Usiposikia mimi baba yako utasikiliza ya nani? Hey. Sasa hapo sipendi hivyo. Mi baba yako na hebu fungua, fungua.
Umeshafika hapo nje?
Neno. Baba, mimi baba yako. Eh? Sasa baba, eh? Neno.
What?
Eh? Eh? Ya maisha. Usiangalie hapa ulipoangalia kule unakokwenda. Eh? Unajua hata Mungu alisema msamehe mtu, usirudie kosa juu ya kosa. Hebu rudisha baba begi.
Achana na begi langu.
Unachukua makosa. Hebu punguza jaziba baba. Wewe unataka umchome misumari ya moto kwenye kidonda mwanangu. Unataka kweli mimi yanirudie yaliyojitokeza kwa ndugu yako wa saba wa mara sabini. Eh? Sembuse mimi. Jua mimi ni baba yako.
Nicole.
Najua, sikia.
Na Nicole pia alikuwa ni binti yako. Upo? Je, ulimpa sekunde ya kumsikiliza kama jinsi mimi ninavyokusikiliza wewe sasa hivi? Isn't it? What kind of forgiveness do you want from me, Daddy? What?
Pamoja na hivyo, lakini jua mimi baba yako.
Nicole alikuwa ni binti yako, narudia tena. Ulistahili kumsikiliza kama mimi ninavyokusikiliza wewe sasa hivi. Nikikuuliza swali ulimpa theluthi ya kusikiliza kama wewe unavyonisikiliza mimi. Kama mimi ninavyokusikiliza wewe sasa hivi. Ulimpa hata theluthi ya kujieleza mbele yako kama wewe unavyojieleza mbele yangu baba sasa hivi. No. Dad, you're so selfish. Selfish and devilish. And I can't present to anyone that you're my biological father.
Ah! Neno! Neno!
What? What?
Eh? Why?
Why? Why? Dad, what's the meaning of why? Huh? Maana ya why Hapo ni nini? Call me wife.
Kwa dini na familia. Lakini hasira ni hasara, Nelo. Sawa.
What? Not my father. Not my father. Achana begi langu. Sikiza nikwambie dada. To hell that. Okay? Oh. I get it. Usitaki kuniambia sasa hivi unaijutia nafsi yako kwa kile kilichotokea. Oh my God. Vipi kuhusu kijana watu ambao umemtia uchizi, amelazwa kule kwenye hospitali ya vichaa? You feel good. Lengo lako limetimia. Si ndio? Sasa dakika 90 ambazo umechezea babangu, mechi imekwisha. And no more goals for you. I'm also leaving.
Nelo.
See you next time.
Nelo, my son, come, come, come.
Let me go.
Nelo! Nelo, my son! Where you going, Nelo? Nelo! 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 Nelo!
Hivi kama kweli alikusudia kufanya uovu kwa mwanao, mbona hujamchukulia hatua yoyote mpaka leo? Hmm? Kunung'unika na kujisemea mwenyewe unadhani kukusaidia nini? Ha? Alafu kingine kinachonishangaza mimi ni kutokwenda kumwangalia mwanao hospitali na hajui hali yake inaendeleaje. Unanielewa? Kwa mimi ninavyoona ile swala sio la kufumbia macho. So take care. Unaelewa? Kwa sababu wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Sikiliza Rozi, nikwambie kitu. Hata yeye ni mzazi, nikiwa namaanisha kwamba hata yeye ana watoto kama mimi. Umenielewa eh? Na hiki kitu nikiangalia kwa haraka haraka, lakini ni cha makusudi kabisa. Mimi ushauri wako nimeusikia, lakini naufikiria mara mbili mbili sana. Kwa nini? Yule ni mtu mwenye pesa zake bwana. Kalijua hilo. Yule ni mtu mwenye pesa zake. Kweli mimi nakwambia, akufikiria kitu kimoja. Hilo amini usiamini. Nyumba ya tope haiwezi kushindana na nyumba iliyojengwa kwa simenti. Kweli.
Hivi simenti kitu gani namna wewe? Eh? Unaona hivi vidole havilingani, lakini toa kimoja uone kama hakina wenyewe. Unavyodai wewe kwamba nyumba ya simenti haiwezi kulingana na nyumba ya udongo. Mimi nadhani anaikaa kwenye nyumba ya simenti na anaikaa kwenye nyumba ya udongo. Wakiamka asubuhi, wakienda kwenye mihangaiko yao, hamna hata mtu mmoja aliyojiandika kwamba mimi nimetoka kwenye nyumba ya simenti na mimi nimetoka kwenye nyumba ya udongo. No. Wote wanakuwa sawa. So, unanielewa? Yaani Kama kweli wewe ni mwanangu, pigania haki yako. Okay?
Nimekuelewa Bridget. Lakini bado sitaweza kurudi nyumbani. Kwani nimeshanuia hivyo. Cha msingi ni kwamba kuanzia sasa hata mimi nitakuwa pamoja na nyinyi ili tuweze kukamilisha mpango wa kumkomboa Dasta.
Asante sana kwa kunisamehe leo, na naomba tusahau tu yalopita, ila mimi mpaka sasa hivi nitahakikisha najitahidi kwa njia yoyote ile ili kuweza kumwokoa Dastan, cause niliamua kuifanya kazi basi sina budi kuimaliza.
Shukuru sana kwanza kusikia hivyo. Ila kazi nzima inatakiwa ianze baada ya kuchora Tatoo. Okay.
I will do it for my friend. No worry.
And that's all for me.
Also for you. Also friend.
Nani? Habari yako? Salama. Salama. Mzima. Unasemaje?
Mzee, nilikuwa na ujumbe nimepatiwa nikukabidhi kutoka kwa Kamani.
Kamani. Kamani inamhusu nani sasa?
Nadhani ni mjumbe wako. Sasa ingekuwa ni vyema ukaipokea, kilichomo utafahamu ndani ya wiki.
Umefika wewe nenda.
Nashukuru.
Oh, Bridget, karibu. Karibu kae.
Asante.
Karibu kae. Ah, karibu sana Bridget.
Salama.
Jambo. Habari ya siku.
Salama tu.
Karibu. Sema. Sema. Nakusikiliza Bridget. Bridget. Na nini? Sema, karibu.
Wewe hapo jua umefanana na boyfriend. Boyfriend au boyfriend? Boyfriend mimi niwaambie, leta pepa, karatasi, madaftari, yote. Go home.
Wewe una shida nini?
Go home.
Eh?
You listen me? You know me? You know me, I know you.
Bridget, una nini?
Yes, no, no, yes.
Una nini?
Come, come, come closer, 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 closer.
Una nini? Una tatizo gani? Eh? Eh? Una tatizo gani? Nesi! Nesi!
Wewe una akili.
Umechanganyikiwa?
Kiduku, kiduku, kiduku. Come.
Nesi!
We, una akili.
Nesi!
Una akili. Una akili. Una akili. Una akili.
Nesi!
Una akili. Una akili.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Una akili.
Nesi!
Mzee una akili. Pige, nipige. Kiduku, kiduku. Umeiba nguo zangu bado sipati, tafuta mwenyewe. Mimi nitoka hapa naenda kumiliki na kunywa uji wa wezi wa dagaa. Bwana usishike vikwenu hapa sogea. Mimi nimejipamba bwana.
Okay.
Jipodoa. Wewe hujajipodoa. Ndio maana hujakuwa.
Huyo hapo utaongea naye. Ukimaliza tutarudi.
Mimi mwenyewe nimejipodoa.
Usichelewe.
Oe. Be, ao.
Sio kazi rahisi ndugu yangu. Naongea vitu ambavyo hata havieleweki. Ila juhudi zangu zote zimekuwa
Kwa nini?
ninafanya kituko cha kila aina, utaila mpaka to the maximum. Sijapelekwa alipo Dastan. Sijapelekwa alipo Dastan na wala sina dalili yoyote ya kupeleka. Nishachoka. Ndo kama hivi pesa mfuko nifunga kamba. Yaani nimefanya everything you know to the maximum. Sijui amenipima labda ameona mimi najifanyisha eti.
Simama. Nikabe.
What?
Nikabe.
Ah, watani.
Fuata maelekezo yangu wewe nikabe.
Mimi nitakukabaje sasa?
Yes. Nikabe. Nikabe wewe nikabe.
Oh, ya uko serious ndugu yangu.
Nikabe.
Poa.
Okay.
Jamani wenyewe. Ndio nakufa. Mama.
Mwenzio mimi nimekufa yo. Mwenzio mimi nimekufa yo.
Daktari, nipo chini ya miguu yako. Kwani katika familia yetu tumezaliwa wawili tu, mimi na Bridget. Na kila nikija hapo hospitali na hali yake inazidi kuwa mbaya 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 mbaya. Sasa ndio maana nikawa nasisitiza kama kuna njia yoyote ambayo inaweza kufanyika. Sijui hata niseme nini, yani njia yoyote ambayo inaweza ikatumika ili mradi dadangu aweze kupona. Nampenda sana, sihitaji kumpoteza. Daktari, ushirikiano wako kuhusu hili swala ni muhimu sana. Muhimu sana, tunaomba muhimu sana.
Pole sana kijana, pole sana kijana.
Muhimu sana dokta.
Ipo njia mbadala naweza kukusaidia, japokuwa tatizo lenyewe limeshakuwa sugu. Tunaweza kumpeleka katika hospitali ya vichaa huko, na imani wanaweza kulimaliza tatizo hili. Sawa.
Sawa. Asante sana dokta. Nashukuru sana.
Nimekusikia mheshimiwa. Lakini kuna kitu hapo nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unaona itakuwa vizuri mimi kwenda peke yangu pasipokuwa na ulinzi? Pasipokuwa na ulinzi yani mimi namaanisha. Kwa sababu hebu wewe fikiria kwamba tumempelekea barua leo siku ya 7, hana kuuliza na wala ile kutoa sura yake tu pale kuonekana ajue labda mtoto anaendeleaje. Nafikia tu anauza vitu vyangu vyote vya ndani mheshimiwa. Lini? Kesho. Kesho asubuhi.
Samahani sana rafiki yangu. Najua ni mitihani ya Mungu tu. Leo inaweza kawa kwako na kesho ikawa kwangu. Lakini siwezi kununua vitu hivi. I can't.
Tafadhali naomba ujue shida yangu. Wewe ni rafiki yangu ninayekutegemea katika maisha yangu. Wewe ndio unanifahamu mimi kwa matendo na makuu. Niangalie. Mwanangu katika hali mbaya sana, Rozi. Wewe ndio mtoto wangu wa pekee mwenzio. Sina msaada mimi, nisaidie. Rozi, nakutegemea. Nisaidie mwenzio. Najua wewe huwezi kutumia nguo hizi. Nitafutie hata mtu. Nitafutie mwenzio. Nitafutie mwenzio mwanangu. Mwanangu.
Okay, stop. Ndio maana nikakwambia kwamba haya ni matatizo leo yanaweza kaa kwako na kesho ikawa kwangu. Lakini sijamaanisha kutoa msaada sio kufilisi, umeelewa eh?
Hujamuona. Huyo huyo. Ndio huyo huyo mwanangu, ndio huyo huyo. Umefikiria kwanza.
Nisikilize rafiki yangu. Mimi siwezi kukuacha uathirike, unajua? After all, mimi kama mimi nitakusaidia matibabu yote ya Dastan, lakini sitaki unirudishie. Please.
Asante. Nakushukuru. Wewe ndio rafiki yangu wa pekee. Nani angeweza? Nani angeweza?
Wewe sasa hivi kuongea. Nikakuletea hela kidogo ikusaidie kwa chakula, najua mtoto anaumwa na wewe nauli za hospitali na nini. Kila siku 2, 3, kila siku nikienda kulipa matibabu ya Dastan. Don't cry, my friend. Stop crying. Sawa.
Mungu anajua afanye nini katika hili.
Usijali.
Ulipopunguza naomba kazi iliishe.
I love you, mommy. Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuacha.
Wewe niache tu. Mungu akuzidishie. Mungu akuongeze.
Tano. Hawa wamefika mbele ya hii, wamefika, hakuna wasiwasi.
Wewe hesabu ng'ombe. Wewe. Ala. Wenyewe. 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 Odi.
Mmekuwa mataa. Nawauliza. Naombeni njia. Hivi nyie muone kama nimebeba ndoo ya maji na nazidi kuchoka.
Na ndio maana sawa nimelionea hilo hapo afu roho inaniuma mbaya yani. Sawa? Yaani mtoto mrembo. Mzuri. Alafu chakai. Chakai. Sasa mimi lengo langu shikaji, nisaidie ndio amna semaje?
Sikilizeni hapo babu, sikilizeni, sikilizeni. Kuchaka kwangu kwa usu mtu wote kati yenu. Kuchaka kwangu sio kuchaka kwangu pia kwa usu. Mtamwageni ya maji. Tena nitapiga na hii ndoo. Wenyewe mnifahamu eh.
Wewe mpaka dakika hiyo unasemaje mpaka sasa hivi yani?
Kwa kweli hali ya Dastan sio nzuri.
Baba amefanya ukatili ambao sikuwahi kutarajia katika maisha yangu hata siku moja.
Niko
Siku tulikuwa msibani, baba alimkamata Dastan, akampiga pande za hapa kichwani, amegongesha kwenye makaburi, damu zikawa zinavuja.
No.
Na hicho ndio chanzo kubwa kilichopelekea Dastan alazwe kwenye hospitali ya vichaa. No. Don't worry. Bridget ataifanya kazi yako vizuri na muda si mrefu tutakuwa naye Dastan.
No.
Sirie.
Lakini lazima nilie Nero. Kwa kiasi kubwa mimi ndo nahusika tatizo lote lilopata Dastan. Kwani bila mimi kufanya hivyo, sidhani kama Dastan angefikia hatua ya kuwa kichaa. Oh my God.
Nicole, no, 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 no.
Ah.
Sioni haja ya kujilaumu hapo. Listen to me, sis. Sijaona haja ya kujilaumu. Sawa. Kimeshatokea. Upo. Cha msingi ni kwamba tumsikilizie Bridget tujue ni nini kinachoendelea.
No, no, no.
Kujilaumu.
Ah, no, no, no.
Sawa.
No. No. Lazima nijilaumu Nero. Lazima nijilaumu, hili ni kosa langu mimi. Kosa langu, kosa langu mimi. Kosa langu mimi. Nero. Nero.
Na.
Unaona hii Tatoo? Penzi letu takiwa lidumu kama jinsi Tatoo inavyodumu. Na nilimwahidi Dastan that just like a tattoo, I will always love him. I will always love him.
No.
No. Oh, Dastan. Atapona. Oh my God.
Atapona.
Oh no.
Dastan atapona. Dastan atapona.
Mom, Daddy, why? Daddy, why? Oh.
Don't cry, don't cry. Don't. Relax, okay? Usilie. Sawa. Usilie. Bridget ataifanya hiyo kazi. Na mimi naamini muda si mrefu Dastan tutakuwa tuko naye. Sipendi kuona ukilia. No. Okay? Promise you not cry.
I promise.
Twende nyumbani.